E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Tuko na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na mtoto wake Tiffah. Zari waga kuna challenge mbalimbali ambazo anazifanya akiwa na huyu binti yake Tiffah Dangote. Sasa kuna hii challenge ambayo Zari Boss Lady ni kama ame act kama amelala, alafu Tiffah ananyuka hivi mara design kama kuku inawika, so Zari Boss Lady akamzima Tiffah kuwa arudi kulala. Sasa hii akaja akaitolea maelezo akaandika kwamba pale ambapo anataka kulala mpaka saa 10, manake ni Tiffah sasa anaongea, kwa sababu hii video imepostiwa kwenye ukurasa wa Tiffah, ni Zari Boss Lady ndo kaiposti, au sio? Sasa hapa ni kama Tiffah anaongea kwamba pale ambapo mama anataka kulala mpaka saa 4 za asubuhi, lakini mimi niko macho saa 12, so ananizima kwa kunipiga na hilo mto. Unaona bwana, kwa Tiffah ni kama kuku sasa ambaye akiamka yeye ni kelele kweli kweli, na Zari Boss Lady anataka kulala mpaka saa 4 za asubuhi kwa sababu ni Jumapili, hakuna kwenda kanisani. Alafu Tiffah saa 12 tu yuko macho. Saa Zari Boss Lady bwana akaona huyu atanipigia kelele, so ni kama kuku anawika sasa. Ni kama kuku ambavyo inakuwaga na makelele, ndio maana Zari akaamua kumzima na mto. Nadhani tuangalie hiyo video tutaelewa zaidi. Kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akacheka kweli kweli na kusema this family. Huyu akaja akasema I love them. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema hii ndio this is how my daughter also disappoints me every Sunday, kwamba bwana, hivi ndivyo ambavyo pia hata mtoto wangu waga anani disappoint kila weekend. Napotaka kulala watoto wanakuwa macho saa 12 tu, ile wako macho wanapiga makelele kweli kweli. Kwa hivyo ni kumzima tunalimto. Huyu akaja akasema ila Zari. Huyu akaja akasema mama, wewe utatuulia mtoto aisee. Au ni mashangazi wa Instagram wanasema Zari Boss Lady utatuulia mtoto aisee, utatuulia mtoto mama. Taratibu sije katuulia mtoto. Haya, huyu akaja akasema Latifa akacheka kweli kweli. Huyu hapa akacheka kweli kweli. Maoni ya watu hapa mengi kweli kweli, wamecheka sana. Huyu sasa kwamba hii ni maajabu. Huyu akaja akasema don't beat my future wife. Yeah, jamani, Diamond Platnumz alishawapa onyo kwamba nyie ambao mnasema future wife, future wife, atakuja mpige mtu shoti ya umeme liwe funzo kwa wote. Atakuja mpige mtu shoti ya umeme liwe funzo kwa wote. Nyie ambao mnasema my wife, my wife. Haya. Huyu akaja akacheka kweli kweli. Huyu akacheka sana. Maoni ya watu hapa naona wengi wanacheka kweli. Huyu anasema kwamba Kim family number 2. Kwamba hii ni kama familia ya Kim Kardashian. Huyu akaja akasema kuwa akaweka emoji ya kucheka, changamoto za uzazi sio shida tena kwetu, karibu ni kushauri. Okay. Huyu akasema kwamba mashallah, mama na mwana wanafurahia tu maisha. Huyu akaja akasema kuwika tena, kwani huyo kinda ni jike dume. Huyu akaja akasema taratibu, we mama usituumizie mtoto wetu. Watu wanasema kwamba Tiffah bwana ni sisi watu wa Instagram, wanasema wao ni wazazi wa Tiffah pia kwa sababu wamemlea kupitia Instagram. Toka anazaliwa walikuwa watoaji wa ushauri, maoni tofauti tofauti, kucrash, unajua zile. Kwa hivyo wamemlea Tiffah kupitia Instagram alipokuwa akiposti maoni yao mbalimbali. Zari Boss Lady kwa namna moja nyingine, labda alikuwa anafanyia kazi au anapomcrush kwa namna moja nyingine, labda Zari Boss Lady alikuwa anafanyia kazi katika kumlea Tiffah. Kwa hivyo wamemlea, wamehusika. Ni mashangazi, wajomba, baba mdogo, mabibi, mababu wa Instagram. Ndio maana sasa hapo watu wanaona wanasema bwana usitumizie bwana mtoto wetu bwana. Wanataka hata kumpiga au kumwadhibu, basi waombwe kwanza ushauri watu wa Instagram, wazazi wake wa mitandaoni Tiffah. Huyu anasema kwamba nasemaje, mama got herself a sister, Kwamba bwana mama amepata amejipatia dada yake mwenyewe. Yakasa pia kwamba with lip shine, kwamba amelala na lip shine. Huyu akaja akasema kwamba umejua kukuza Zari. Huyu akaja akasema mama mkwe. Huyu akasema kwamba wacha kumtesa mtoto wa kaka, mtoto wa kaka. Huyo ndio wa kike pekee tunayemtegemea. Eti acha kumtesa mtoto wa kaka. Huyo ndio wa kike pekee tunayemtegemea. Haya. Na mwingine anasema kwamba you got a best friend for life. Huyu akaja akasema just for Tiffah. Huyu akaja akasema message arrived. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyu? Anasema Zazi Boss Lady akutusema kwamba hatukusema hivi jamani, utatulia mtoto. Hatukusema hivi jamani, utatulia mtoto. Kwa hiyo kimejiza kucheka kweli kweli. Huyu akaja akasema Diamond unamuona huyu anavomputa mto Princess Tiffah. Eti anavomputa mto, anavomputa ndo nini? Anavompyu, anavo ameandika anavomputa. Anavomputa. Huyu akasema pia kwamba you guys, akacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema mtoto wetu jamani, akacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema don't disturb me. Continue to take a blanket. Huyu akaja akasema Mtanzania mwenzetu alichofanyiwa hatujapenda. Huyu akaja akacheka kweli kweli, eti Mtanzania mwenzetu alichofanyiwa hatujapenda ugaibuni huko, au sio? Huyu akasema kwamba jamani njooni muangalie huku. Huyu akasema kwamba Tiffah mimi nakupenda sana. Muulize Uncle Ricardo Momo. Huyu akasema kwamba laugh out loudly my daughter and I on the weekends. So huyu hapa anasema pia ni kama yeye na watoto wake wa kike weekend inavyokuaga pia kasheshe. Kitaka kuamka tu, kitaka kulala, kuamka kidogo muda umeenda, watoto wanakuwa wa kwanza kuamka wanampigia makelele.